Inaanza upya.
Unaanza upya.
Sijui umeelewa eh? Kwenye madaladala. Unaona bana? Kwenye madaladala unahakikisha daladala yako ya Gongo la Mboto mawasiliano. Kuanzia unaanza safari pale Gongo la Mboto mwisho wa lami mpaka mawasiliano, unakula tu ngoma ya mnyama. Kwenye bajaji alikadhalika. Kwenye boda boda tena hao wanetu ndo tunawategemea sana.
Boda boda.
Boda boda unaweka mziki mkubwa pale ya mnyama.
Ana wale wana balaa.
Kwenye majumba huko ndo hatari, yani kila saa una play, tuna play. Wale wazee wa nani wale wazee wa headphone, wa earphone, huu ndo muda wao sasa wa kula hii ngoma. Unaelewa bana eh?
Mmepania sana.
Tunataka hadi kufika siku ya Simba Day kila mwana Simba ana uwezo wa kuimba huu wimbo yani bila kusita sita. Sijui umeelewa eh?
Sasa wewe mpaka sasa hivi umeshika wapi na wapi?
Ah, yani le anajua wimbo wote.
Semaji wote kweli?
Hey.
Tupe kidogo.
Aha. Na biti au kavu kavu?
Vyovyote tu.
Sema jeni bana wewe. Napenda kunlocha sana.
Hapana, nikunoche vipi? Yaani mimi napenda vile, yani una vibe. Wewe si mzee wa wembelu wembelu.
Ni mtu wa shughuli mimi. Mimi si Mzaramo.
Mara hiyo ushakuwa Mzaramo.
Ah, yani ukiwa mpenda shughuli wewe automatic anakuwa Mzaramo.
Mwenye shughuli zao.
Ni shughuli zetu eh.
Mpoi.
Yaani wimbo ile siku yenyewe sasa tarehe 6 mwezi wa 8. Kiba atakuwa pale tu kama symbolic. Lakini wimbo tutauimba wenyewe wana. Nampongeza sana Kiba na timu yake. Tushuke chini.
Shuka bwana semaji leo katujia na mpya. Toka jana anazunguka na Simba Day. Mnafahamu tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka huu 2023 katika dimba la Benjamin Mkapa ni ile siku ya kwenda kuwashuhudia wachezaji wapya ama kikosi kile ambacho kitatumika kwa msimu wa ligi kuu 2023 2024, lakini pia kutakuwa kuna burudani za hapa na pale kama ambavyo unafahamu King Kiba, Ali Kiba tayari unaambiwa ni mnyama na kaachia goma jipya la mnyama. Semaji alikuwa analisikiliza hapo goma. Tuna vingi vya kuzungumza naye, lakini pia kama hiyo haitoshi utakwenda kukutana na ile mbungi ya kukata na shoka ya kirafiki ya kimataifa Simba Sports Club wakimkaribisha Power Dynamo kutoka kule Zambia. Kumbuka hawa ni mabingwa wa ligi kuu ya Zambia 2022 2023.
Hivi ni kia nini?
Ukifanyaje semaji? Shusha kioo sasa ili tu nani tuelewane vizuri. Ah, unaweka hivyo kabisa eh? Ah. Mzee ana shughuli huyu. Leo kazi ipo leo hapa. Ah, inasikika. Ulikuwa unataka kuthibitisha kama nje inasikika? Ulipokuwa unapita huko?
Sasa hii ndio natakiwa. Unakaa zako ndani, unajipasua masikio, wa barabarani wanasikia.
Alafu
Hapo muziki mpaka mwisho, umefunga vioo na mtu barabarani anasikia
Alafu kwa mbali wanaiona plate number imeandikwa Simba Day.
Simba Day. Au nitoe niweke Alikiba pale.
Shughuli. Alikiba. Yote ile itakuwa vizuri pia.
Na sishindwi.
Na wewe ushindwi. Shughuli zako hizi. Acha. Semaji, mbona kama style za mapiano? Kumbe unaweza bwana kucheza mapiano.
Hakuna sichokijua kwenye dunia. Ni kuwezesha.
Juzi uliniambia kwamba uweza mapiano, wewe mtu wa boli. Leo naona namna unavyoenda.
So ya kutikisa matiti sasa. Hii tunacheza kimpira mpira.
Ambayo ndio ipi hiyo? Acha we. Acha. Umetisha.
Unasikia dude linaita.
Nalisikia. Linasikika vizuri. Sema huyu Kiba mmemuiba eh?
Nampongeza sana Alikiba. Ameimba wimbo wa maisha ya Simba. Wimbo ambao ngoja tupunguze sauti.
Ah, unapunguza sauti kidogo eh?
Au nasi
Ah, punguza kidogo. Ah, unaongeza? Jamani, semaji ana balaa huyo. Mimi naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Bruno Kalolela na hii ni Mpenja TV. Kazi yetu kubwa sisi ni kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na Bob Park Latest Movie and Series. Hawa ni wakali wa kuuza movie pamoja na series, wanapatikana Sinza madukani eh?
amesema watoto wa da, watoto wa da, hatuna mpinzani na chanchana nywele ni maridadi. Watoto wa da maana yake sisi ndio timu iko mjini. Msimbazi, watoto wa da sisi hapa.
Hicho ndo kitanda chako semaji.
Lazima huyu mtu wa maridadi, msemaji wa Simba.
Hiyo ni brush eh? Semaji anajua nilikuwa nakupa habari njema kutoka kwa Bob Park Latest Movie and Series. Hawa ni wakali wa kuuza movie pamoja na series, wanapatikana Sinza madukani, Kinondoni Studio, Dodoma na jijini Mwanza. Mpenja Baba Shop, wakali wa kunyoa nywele, wanapatikana Tabata St Mary's. Niko na semaji la Kafu Ahmed Ally.
Alikiba ameimba wimbo wa maisha ya Simba Sports Club. Wa maisha kwa sababu ni wimbo ambao utaenda kuishi kwa muda mrefu.
Hata likatokea la kutokea, akaumwa, kafanyaje, uwimbo utabaki katika maisha yetu wana Simba, kwa sababu hajataja vitu kwa specification zake, ameitaja Simba in general, ambavyo vitu hivyo vitaendelea kuishi. Ametaja makombe ambao ndio maisha yetu Simba, ametaja hatushikiki ambao ndio maisha yetu Simba, ametaja hatukamatiki ambazo ndio sifa zetu Simba, lakini kama haitoshi amezungumzia watoto wa Dar ambao ni Simba Sports Club. Kwa hiyo hivi vitu vinaishi miaka na miaka. Angeimba pale Ahmed Ally, yeah. Kesho na kesho kutwa nimeondoka Simba, unashindwa tena kutumia huo wimbo. Kwa hiyo kwa hapa mimi nampongeza sana kwa niaba ya wanasimba wote, tunampongeza King Ali Kiba kwa utunzi wake, na hatuna mashaka na utunzi wake Ali Kiba. He is a master. Yeye hao wanamuziki wote wa kizazi kipya wanaoona hapa Tanzania wametoka mgongoni kwa Ali Kiba. Yes.
Mtaalamu.
Yeye ndio alikuwa anamwangalia mtu ambaye wewe unajua, nenda kaimbe, wewe hujui, nenda kachome mishikaki. Kwa hiyo yeye ndo master wa hii game. Yeye ndio, na ndio maana anaitwa King, mfalme. Sasa ni wafalme wawili ambao wameungana kufanya kazi, kwa maana King Ali Kiba pamoja mfalme wa porini Simba Sports Club.
Sawa semaji. Wimbo umepokelewa. Lakini sasa ndio hivyo tu kama kahamia, alikuwa upande wa pili, sijui hata imekuwaje. Alafu anasema alikuwa anaona wivu eti.
Hizo ni shida zao. Kahamia, kazaliwa huku, mtu mpya, lakini amekuja kufanya kazi Simba Sports Club. Na si dhambi kuchagua upande sahihi. Unaruhusiwa kupotoka. Hata Mwenyezi Mungu, Mtume alisema watakaoingia motoni ni wale watakaotaka wenyewe. Maswahaba wakashtuka, Mtume, kuna mtu atataka mwenyewe kuingia motoni? Akaambia ni wale ambao watafuata njia iliyo sahihi. Kwa hiyo mtu anaweza kwenda timu nyingine, yani amechagua mwenyewe kupotoka, naruhusiwa. Lakini unaruhusiwa vile vile kufanya maamuzi sahihi ya kuja Simba Sports Club. Kwa hiyo Ali Kiba amefanya maamuzi sahihi, na ni vema ukafanya maamuzi sahihi kwa wakati sahihi. Yaani usisubiri la haula kumekucha. Kwa hiyo amekuja Simba Sports Club na amekuja upande ambao utamfanya aione dunia ya tofauti. Simba Sports Club, dunia ya watu wa kweli, dunia ya watu smart and mardad, dunia ya watu wenye love. Alafu kwa mtu kama Ali Kiba, kwa heshima yake, unajua 18, hujui, ulikuwa bado mdogo na ujaja mjini. Kuna kipindi wasanii wakubwa wanane duniani waliimba wimbo wa pamoja. Wasanii wakubwa wanane duniani waliimba wimbo wa pamoja. Ali Kiba, he was among of them. Alikuwa ni mmoja kati ya hao nane. Ali Saleh Kiba.
Kiba.
Sijui umeelewa eh?
Nimekuelewa vizuri hapa.
Sasa huyo mtu kama huyo Ali Kiba ambaye anaimba na wasanii wakubwa duniani ikiwemo R. Kelly, hawezi kwenda kuimba kwenye tamasha la fungulia mbwa. Yaani Ali Kiba anaimba pale, alafu kuna watu wengine wanaingia bulu wanakimbia namna hii. Itakuwa ni kumshushia heshima King wa music wa Tanzania. Yaani Ali Kiba anatakiwa akiingia ukumbi, akiingia pale uwanjani, anakuta Benjamin Mkapa imetawala, watu wamejaa namna hii, wanamsubiria King aimbe. Sasa msanii anaingia majukwani anaimba, kuna viti tu, alafu kuna watu kama 12 ndio wamekaa hapo, alafu baada ya muda anaona kuna wengine wanaingia.
Ishawahi kutokea hiyo?
Juzi tu hapo. Wewe fuatilia mambo bana, je nini?
Kwa nani sasa?
Yaani msanii anaimba, alafu ndio kuna watu wanaingia sasa wanakimbia. Bulaya, Bulaya.
Jamani, bure wanaimba bure hiyo.
Mwana bana. Sasa huko ni kumshushia heshima msanii, ni kumshushia heshima King Ali.
Msemaji.
Ali ataingia pale Benjamin Mkapa, anakuta watu tayari wameshatulia, uwanja umejaa, yaani uwanja umependeza, hakuna gepo hata moja, hata huyo mtu kaamua kwenda washroom, lakini uwanja umetaradadi. Hiyo ndiyo heshima ya Ali Kiba. Kwa hiyo amekuja kwenye sehemu ambayo itamheshimisha. Unajua noma sana, unaimba uwanjani kuna watu 14.
Naimba sijui kitu gani, watu 6 tu uwanjani. Noma kinoma noma. Mwangu ya usikike vizuri.
Watu 14 vipi semaji? Mbona unasaga kunguni?
14. Watu 14 uwanjani, alafu 6 waliingia bure, watu 20 tu. Uwanja mzima wa Benjamin Mkapa.
Sawa, semaji, umezungumzia kuhusiana na Ali Kiba. Sote tumeshuhudia hivyo tukaambiwa Kiba ni mnyama na wimbo rasmi tunaona sasa hivi kama vile ambavyo ulikuwa una enjoy wacha we.
Naisikia kwa mbali.
Kweli nausikia huko. Kwa hiyo sasa itakuwa ni Kiba peke yake au kuna wasanii wengine?
Hawapo wengine tutawataja, lakini vijana wetu lazima wawepo.
Vijana wenu kama?
Tunda man. Ni siku ya na kati ya do watu.
Ndio furaha yako.
Afa nakuja Omami. Simba Day. Muombe Mungu akufikishe salama.
Kwa hiyo ile orodha kamili ya wasanii lini tutaiona?
Leo mtu ana play
Leo hiyo. Huyo mnyama huyo. Nasikia yuko mbali. Watu wamekubali kazi. Kiba amepokelewa.
nyama. Sasa je, Simba?
Mnyama amepokelewa.
Yaani huku hata tukikupokea wewe utanoga tu. Yes, kwa sababu ni taasisi ambayo tayari ina mifumo yake madhubuti. Kwa hiyo ukiingia kwenye ile mifumo, huku sio watu oya oya tu ili mradi tu, yani machawa wengi. Huku ni watu ambao wanafanya kazi. Kwa hiyo ukiingia pale unapokelewa, unapanda heshima yako. Wa kimataifa mnyama ndio sisi. Yani Kiba ameimba vitu vyetu kabisa yani. Ndio hicho kinachofanya sisi tujivunie, yani vitu vyetu vimetajwa. Mwenye vikombe vingi mnyama, wa kimataifa mnyama ndio sisi hapa.
Sawa semaji.
Hebu just imagine tarehe 6 mwezi wa 8 Kiba anapiga ile Cinderella. Unamjua Cinderella?
Tendela.
Cinderella si alimwacha jamaa yake Kigoma? Unamkumbuka Cinderella?
Kumbuka.
Akaja town huko akapata mshikaji, alafu baadaye akamkumbuka jamaa yake wa Kigoma. Linapigwa lile.
Hapakaliki.
Ni hatari sana. Alafu itapigwa Mark Muga. Unamjua Mark Muga?
Muga.
Mark Muga ni msela mmoja ambaye alikwenda South Africa kutafuta maisha. Akapata hela sana, akawa anatumia vibaya mno Mark Muga, lakini hakukumbuka kujenga na wala hakukumbuka kusaidia ndugu zake. Akawa anakula bata vibaya mno. South Africa yote ameikamata, Joburg ile, Pretoria anakula nchi vibaya mno Mark Muga. Baadaye Mark Muga akaishiwa.
Picha likaanzia hapo tena.
Akaishiwa, akawa pecha lolo. Kauli zake town hapa Mark Muga, maisha yake magumu tu. Inapigwa ile Mark Muga, ni mchizi wa Bongo man Mark Muga. Hiyo. Afu mimi binafsi atanipigia njiwa.
Hilo la kwako hilo. Au ndio wimbo wako pendwa?
Njiwa alitumwa yule apeleke barua mahala. Na mimi namtuma njiwa siku hiyo anipeleke barua mahala. Kuna sehemu nimependa.
Wapi sasa wewe? Yaani wewe umependa eh? Yaani kuna mtoto wa mtu ambaye umempenda.
Kwa njiwa yule wa Ali Kiba tutamtuma. Je, Simba Day ya mwaka huu.
Umeipania sana semaji.
Basi hapa ni iko automatic. Yaani iko automatic, imekubali, yani imekuiva. Haki ya Mungu, yani Na Simba Day ya mwaka huu inaenda kuandika historia ya kuwa tukio la kwanza la kimpira wa miguu kumaliza tiketi siku mbili kabla ya tukio. Leo hii tiketi zinakwenda kuisha. Kama kuna mtu hajanunua tiketi mpaka hii leo, yani kabla leo haijapinduka kwa mkia Ijumaa, anunue tiketi yake. Jumamosi hakuna tiketi itapatikana.
Kwa namna ambavyo unaona mambo yanavyokwenda.
Kwa hiyo historia imeandikwa. Mara zote tiketi huwa zinaisha siku ya tukio. Safari hii tiketi zinaisha Alhamis, bado Ijumaa, Jumamosi, Jumapili tukio. Ni kwa mara ya kwanza katika historia ya mpira wa miguu Tanzania. Siku natoa maelezo ya kuelekea kwenye Simba Week, tulisema tunataka kujaza uwanja saa 6 kamili mchana. Kumbe bwana, tunakwenda kujaza uwanja siku mbili kabla ya tukio.
Kabla.
Sema haleluya.
Amina hiyo.
Simba Sports Club hiyo, mashine ya koti ya mbali.
Basi tuseme amina kwa pamoja semaji.
Kitakachofuata sasa, tunachukua na uwanja Uhuru, watu wengine wanakaa uwanja Uhuru na wenyewe utajaa. Tunachukua na uwanja wa Azam Complex Chamazi.
Viunga vyao pia kule.
Tunachukua na uwanja wa Azam Complex Chamazi, tunawaweka mashabiki wa Simba, Tunawaomba Azam FC watu washie TV pale, watu wakae waangalie mnyama wakiwa Azam Complex Chamazi.
Zoezi likiongozwa na nani?
Nachukua viwanja hivi, nachukua Benjamin Mkapa ambao inajaa muda si mrefu from now.
Vitatu.
Nachukua uwanja Uhuru, uwanja wetu wa kihistoria mnyama. Nachukua na uwanja wa Azam Complex. Simba Day mwaka huu na kwenda kujaza viwanja hivi mama thalatha.
Vitatu. Babu Zaka taarifa naye.
Ni Zaka mtu mdogo. Pigia simu mtu mmoja mzito pale anaitwa Karume. Ambia Karume, nipe uwanja huo, nataka kuja kuleta watu wangu wa Simba hapo washangilie Simba Day. Simba Day is not a Simba Day again. It's Mtanzania Day. Ni siku ya Mtanzania.
Umemaliza shughuli.
Ni hatari vibaya mno.
Semaji ana balaa kweli kweli.
Zito mpaka linamwagika.
Sawa, yani yote hayo semaji alikuwa anazungumza, na hii ni baada ya Kiba kuweza kushuhudia siku ya jana akitangazwa rasmi kwamba ni mnyama na akaachia goma la mnyama.
Ya Kiba na hatari kwa sio leo, toka zamani.
Kiba ana hatari?
Sio leo, toka zamani. Afu Simba mnyama, sio Simba wa Instagram. Namjua Simba Instagram.
Ni upo Instagram.
Namjua mambo ya Kiba hayo.
Sawa, semaji anamaliza hivyo kutuambia kuhusiana na swala zima la wimbo wa Kiba, lakini pia ushtue kidogo Ule wimbo unataka ushtue hapa tusikie?
Tushtue kidogo au inatosha? Inatosha.
Haya, tumekusikiliza sana afu na huko bado naendelea kusikia hapo.
Alafu jiandaeni, tutaenda kufanya mazoezi ya Kiba kati ya leo jioni au kesho
Mazoezi
ya Kiba.
kwa ajili ya kuperform siku hiyo.
Kwa ajili ya kuperform mazoezi tu ili watu wajue.
Rehearsal hiyo. Kiba anafanya mazoezi na timu yake pale.
Hatuachi. Hatuachi. Yaani unajua tunachokifanya Simba Sports Club, sio tazama mieleka. Mieleka ukimpeleka mtu chini ili ushindi unatakiwa umkabe asifurukute. Ndio Simba tunafanya. Tumeshaweka kwenye kona, wapinzani wetu wako chini, kwa sasa tunawakaba hawafurukuti. Na atakayejitingisha tunaua.
Atakayejitingisha wanaua. Semaji anamaliza hivyo. Hizi anakwambia ni rasharasha tu, mvua yenyewe itakuja.
Bana, nimekuja.
Semaji nakuja huko. Tuweke vitu vyetu sawa. Tunadhaminiwa na Vijana Real Estate. Hawa ni wauzaji wa viwanja kwa gharama nafuu kabisa, wanapatikana.
Nichelewesha nakula nyimbo hapo.
Unakula nyimbo? Wewe endelea kula wimbo. Tunadhaminiwa na Vijana Real Estate. Hawa wanauza viwanja kwa gharama nafuu kabisa, wanapatikana kule Tegeta Azania, jengo la Chief House. Lakini pia Mpenja Baba Shop, wakali wa kunyoa nywele, wanapatikana Tabata St Mary's. Tufuatilie Mpenja TV kwenye mitandao ya kijamii kote, ni kwa jina moja tu la Mpenja TV. Na mimi ni Jenny Kishai, mwenzangu kwenye kamera ni Bruno Kalolela.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV Ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.